Kamati ya uchaguzi iliyopita tuko mbele yetu, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa 12, anasema kwamba ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha katika Mispa na Sheni, akalita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa na sisi tuna akili ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Haikuwa kazi nyepesi kwa akili za kwetu kufanya kwa ubora, lakini pia kufanya kwa wakati. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ametusaidia, ametutetea. Lakini tuwashukuru kama kanisa kwa ushirikiano wenu ambao mliuonyesha kipindi chote cha uchaguzi toka ulipoanza mpaka kumaliza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kama kanisa, maana kazi ingekuwa ngumu kama kanisa msingetoa ushirikiano wenu kwetu. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yenu, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo alisimama katikati yetu kutusaidia na kututetea. Hivyo tumesimama mbele yenu kurudisha shukrani mbele za Mungu kwa kile ambacho amefanya kwetu kama kamati ya uchaguzi. Yesu asifiwe. Mmebarikiwa sana.
Na wasalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Niwasalimu tena nyote kwa jina la Mungu aliye hai. Nyuso zenu zina bashasha, lakini sauti zina wasiwasi. Kulikoni? Eti ama tayari baadhi wamekwisha kuanza kupata wahaka kutokana na mitihani? Usiwe na shaka, wewe ni bora kuliko jaribio lililo mbele yako. Niwasalimu tena kwa jina la Mungu aliye hai. Naam. Sisi hatuna mengi ya kusema. Wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini tumeleta hilo lililo mbele. Hakuna la muhimu zaidi ya cha chini ya pua. Maandalio ya cha chini ya pua ndio ya muhimu kwa kila mmoja. Ikiwa cha chini ya pua hakipo, kila mmoja atakuwa na huzuni na hakuna kitakachoendelea. Kumbuka hata Yesu mwenyewe kipindi anafundisha watu muda fulani walikosa cha chini ya pua, akaahirisha shughuli yake na akasema wapate cha chini ya pua ndipo wapate kuendelea. Na baada ya kupata cha chini ya pua, baadaye mambo yalikuwa bam bam na watu walikuwa wakifurika ili wapate mikate mingapi tena, sina kumbukumbu vyema, lakini naamini katika hilo jukumu ambalo liko mbele yenu, cha chini ya pua ni muhimu, maandalio yake nayo ni muhimu. Hatuwezi kuleta hicho cha chini ya pua, lakini kile cha kuandalia ndicho tumewaleteeni ninyi. Niruhusuni niingize kimombo kidogo ili hata huko mtakakoelekea mambo ya kwende bam bam. Wengi tumezoea kusema we fall in love. I do rather say to you all, don't fall in love. Love and love and love again. Everything that falls, expect it to break in future.
When you fall in love with God, then in future you are going to break with God. When you fall in love with the church, in future you are going to break. When you fall in love with anybody, then in future you are going to break. When people say in romantic love that I fall in love with you, I do see in future there is a miserable event which is going to happen. Then don't fall in love. Love and love and love again. Don't fall in love with God. Don't fall in love with anybody. Even in the ministry, don't fall in love. Rather, love God, love your neighbor, love everybody. Even in Swahili, hatuna neno kwamba ninaanguka katika mapenzi, ninaanguka katika upendo, bali ninakupenda kweli kweli. Then I do love more and more and more. I love you all. Langu jina ni Leagi Leagi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tunyanyue hiyo sadaka namna hii. Tunaweza tukaiona, tupige makofi leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Fadhili zako. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wametoa sadaka yao kama alama ndani ya kanisa la kwako. Bwana kawabariki sawasawa na mapenzi ya kwako, kama walivyokusudia ndani ya mioyo yao ufalme. Rehema na baraka zako ziende pamoja nao kwa jina lako Yesu Kristo, kawasaidie hata kwenye masomo yao, kwenye uchumi na mahali ambapo umepunguza, Bwana kapaongeze maradufu. Tunaomba machache katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tunaweza tukakaa. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Lakini
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise, mtaendelea na nyimbo ya kusifu na nyimbo moja ya kusifu na nyimbo moja ya kuabudu kwa ufupi. Mhubiri akiwa anajiandaa.
Karibu kanisa, tusimame kwa ajili ya kusifu na kumwabudu Mungu.
Haleluya. Nani kama Bwana Yesu asifiwe. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani
Tu uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe, neno lake linapokwenda kuachiliwa likazae matunda ndani yako. Amina. Hallelujah.
Shangilie, wewe mshangilie tu Yesu, alafu angalia na wenzako. Watu wa Mungu ni shekia baba. Pigia Yesu makofi aliyekufa msalabani kwa ajili yako, aliyekufanya uwepo hapa leo ni mwanaume Yesu peke yake. Ongeza.